A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tunaendelea na tafsiri ya Suratul Baqara. Kama tulivyoona kule nyuma tulikuwa tumesoma aya ya kwanza tu, Alif Lam Mim, tukasema wamehtilafiana mufassirin katika kufasiri hilo neno ya Alif Lam Mim. Tukasema wanaosema kuna kauli takriban sita. Tukasema kwamba wako walosema ni ayatun mutashabih, hamna anayejua maana yake isipokuwa Mwenyezi Mungu, na hiyo ni kauli ya Abubakar Siddiq. Na huwa anasema huwa sirrullahi fil Quran fi awaili sura, naye ni siri ya Quran katika mwanzo wa sura. Na wa pili tukasema ulama wengine wamesema ni asmai. Hii inaitwa tafsiri tanawu. Tafsiri tanawu ni tafsiri ambayo ina maana zaidi ya moja na si kwamba zinagongana, haina maana zinapingana, bali zinatiana nguvu. Yoyote utakayoishika katika hiyo tafsiri wewe huna shida. Kwa hiyo anasema, wakasema kauli ya pili ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min asma'illahi Ta'ala, na hiyo ni kauli ya Ali ibn Abi Talib.
Airplane mode is on. Turn it
Anasema ni asma'i muqatti'ati law alima an-nasu ta'lifiha la'alimu ismullahi alladhi idha du'iya bihi ajab. Ali ibn Abi Talib anasema laiti watu wangejua maana ya hiyo majina, wangejua majina ya Mwenyezi Mungu ni matukufu ambayo ukiomba kwayo unajibiwa. Wengine grupu ya tatu ikasema ni hurufu aqsamullahu biha, ambaye Mwenyezi Mungu ameziapia kwayo, ambaye hii ni kauli amesema Ibn Abbas na Ikrima. Na kauli ya nne anasema annahu ashara bima dhakara min alhurufi ila sairiha, kwamba hii alif lam mim inaashiria hiyo sura, herufi iliyokuwa ndani nyingi zitakuwa ni alif na lam na mim mpaka mwanzo wake na mwisho. Na kauli ya tano anasema ni asmai lisuwar, ni majina ya kila sura. Na imepokewa na Zaid ibn Aslam na Abi Fakhitata Said ibn Alaqa maula Ummuhani. Na ya sita ikasema annaha min ramzullahi, ni ramzullahi ambayo katika lugha ya Kiarabu wanatumia kupambia maneno. Tustamalu al-arabu fi kalami, Waarabu wanatumia haya katika maneno, short forms kama vile wanavyosema kwenye Kiingereza UN, United Nation, hivyo. Kwa hiyo kwa Waarabu wao kwao hiyo ni rams. Leo tunaingia sasa aya pili, inasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Anasema qauluhu ta'ala dhalika fihi qawlan. Hili neno dhalika kuna kauli mbili, anasema ahaduhuma annahu bimaana hadha, yani Mwenyezi Mungu anaposema dhalika alkitab, that is the book, hicho ni kitabu, ni ismu ya ishara ya mbali, lakini kwa maana ya hadha, ya maana ya ishara ilikuwa karibu. Yani anasema that is a book, lakini ina maana this is a book. Kwa anasema ahaduhuma bimaana hadha wa huwa qawlu Ibn Abbas, ni kauli Ibn Abbas wa Mujahid wa Ikrima wal Kasai wa Abi Ubaidatan wal Akhfash. Wahtaj ba'dhuhum biqawli Khifaf ibn Nudba. Khifaf ibn Nudba alileta shairi yake akasema, aqulu lahu wa rumhu yatru matnahu taammalu khifafa inni ana dhalika, yani inni ana dhalika, maana inni ana hadha ndo maana yake, yani ndo mimi huyo. Amesema aqulu lahu, aliyoambia. Kwa hiyo wa rumhu, rumhu ni silaha ambaye mara nyingi inakuwa inatumiwa fimbo. Kwa mfano unaweza kuona Silaha ya chuma kali alafu umeiwekea fimbo kwa nyuma, ambayo nayo hiyo silaha inatumika kupigia mtu kwa nyuma, yani unaweza kairusha kwa min dhahari nas, kwa kuwapigia watu. Ndio anasema ni silaha ta'ni tawilun yatakawanu min al-asa, inakuwa inaekewa, inakuwa imeshikiwa na asa. Anasema yaturu, ambayo ni ina ugumu, ina mashaka katika nini? Katika nguo, yani unavomrushia mtu inaleta shida kwenye nguo, inamchania mtu nguo yake. Anasema matnahu, anasema matna ni kitu ambaye inatumika kutoka chini ya ardhi, ya matna irtafaa min al-ardh, ambayo inatumika min dhahri nasi, yashiru ila dhahri al-insan, ambayo silaha inatumika imetoka katika ardhi na rushwa sasa kumwendea yule mtu. Anasema inaweza kuleta shida kwenye nguo yake. Taamalu khifafa innani ana dhaka. Na hii neno khifafa anasema taamalu ni tadabbur, yani ufikirie jinsi hiyo silaha inavyokuwa ikirushwa na imetoka katika ardhi inatumwa kuja kwako, pengine ina ncha kali, inaleta shaka fi thawbik, shaka katika nguo yako. Alafu tena khifafan, anasema ni kemia ya maji ambayo fi jamii yabhathu la yumkinu min amalu bishakli tabii, haifai kutumika hiyo chemical katika hali ya kawaida. Sasa ndo anasema innani ana dhalika, kwamba mimi ndo huyo mtu. Yani hiyo silaha ambayo inaweza ikawa ina ncha kali, inafungwa na inakuwa imewekewa mpini wa mbao, alafu inatumwa kutoka katika ardhi, inaleta shida katika nguo za watu, alafu ina chemical ambayo hiyo chemical haitumiki katika hali ya kawaida, yani ina sumu ambayo inaleta madhara. Ni kana kwamba anataka kusema mimi ni yule msilaha ambayo ina ncha kali, imefungwa na fimbo, ambaye inakuja kuchana nguo za watu na ina kemikali ambayo si haiko katika tabia ya kibinadamu, yani ina maana ni chemical ambayo ni haitumiki katika domestic, kwa watu wa kawaida, inaleta madhara. Ndo mimi huyo anasema sasa, kutia mkazo, anasema ai anna hadha innani ana dhalika, bimaana ai ana hadha, mimi ndo huyo. Waqala Ibn al-Ambari innama arada anna dhalika alladhi ta'rifuhu. Ibn Ambari anasema mimi ndio huyo mnanijua, ile silaha ile ambayo inaweza ikawa pengine ina sumu, inatumika kukiwa fimbo, ina mpini wa fimbo wa mbao, iko kama inatumika kama fimbo, inachana nguo na ina kemikali ambayo si ya kawaida. Si ndo mimi sasa. Anasema wathani, kauli ya pili anasema annahu isharatu ila ghaib. Ukisema dhalika alkitab inaonyesha kwamba unakitaja kitu kilichokuwa mbali. Thumma fi thalathata aqwal, na katika hiyo ishara ya kuonesha kwamba iko kitabu kimetajwa kiko mbali, anasema kuna kauli tatu. Ahaduha annahu arada bihi taqaddama izaluhu alayhi min alquran, inzaluhu, hii inaonyesha inakusudia kwamba kutangulia kwa kuteremshwa kwake Qur'an, ndio maana ikawa dhalika alkitabu, yani ilipotoka kule mpaka kuja chini. Wathani annahu arada ma wa'aduhu an yuhya ilayhi fi qawli, na pili anasema annahu arada bihi, kwamba Mwenyezi Mungu anakusudia ma wa'adahu, yale aliyomwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yuhiyahu ilayhi fi qawlihi, pale alipomwahidi atamshushia Qur'ani kwa kauli yake, sanulqi alayka qawlan thaqila, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, sisi tutakuteremshia wewe Muhammad kauli iliyokuwa nzito, Surati Muzammil. Ndio maana ikawa dhalika, kile kitabu ambacho nilikuahidi nitakuteremshia ndio hicho. Wa thalith annahu arada bidhalika ma wa'ada bihi ahlul kutubu salifa. Na ya tatu, kauli ya tatu anasema imekusudiwa kwa hiyo kusema dhalika ma wa'ada bihi ahlul kutubu salifa, katika yale walioahidiwa katika vitabu vilivyopita. Liannahum wu'idu binnabii wa kitabu, kwamba waliahidiwa atakuja mtume wa mwisho na kitabu, na wao walikuwa wakijua mtume anakuja na kitabu atakuja nacho, lakini walidhania atakuwa katika Bani Israili. Walipomwona amekuja, falamma jaahum ma arafu kafaru bi, Walipomgundua kwamba si katika wao ni Mwarabu, wakamkufuru Mtume Muhammad. Ndio maana anasema dhalika kitabu, hicho kile kitabu nilichoahidi ndio hicho sasa kimekuja. Anasema wal kitabu alquran, kitabu ikiwa na alif na lam kwa maana ya maarifa inakusudiwa ni Qurani. Anasema sumia kitaban, na iliitwa kitabu liannahu jumia ba'dhuhu ila ba'dhi, kwa sababu imejumuishwa baadhi yake kwa nyingine. Wa minhu katibatu sumiyat bidhalika ijtimai ba'dhiha ila ba'dhi, na pia ikaitwa katibati kwa sababu ya kuchanganyika moja na nyingine. Wa minhu katabtul ba'lata, anasema nimeandika, na kutokana na hilo ndo anasema katabtu ba'lata ai muannath. Hii ba'lata ni anasema huwa hayawanun yuntaju min at-tazawuji untha alhisani ma dhakara alhimar. Hii ni katabtu alba'la, yani mtu akiwa anasema katabtu alba'lata. Hii kwanza neno la maana ni kuchukua farasi wa kiume akapandishwa punda wa kike, yani ile cross breeding ya horse na donkey ndo hiyo. Lakini sasa anasema maana yake ni nini sasa? Anakusudia nini anaposema katabtul ba'la? Yani ameandika kitu ambacho kama ni strange, kitu ambacho ni si cha kawaida, ndo hii si kitu ya muhimu. Lakini anasema qaulu ta'ala la raiba fihi. Lakini kabla sijaendelea hapa, hata katika lugha ya Kiswahili saa zingine kuita kitu kwa mbali pia faida nyingine inatia, yani kuheshimisha kitu, kuita kitu kwa dhamiri ya mbali. Kwa mfano hata sisi katika Kiswahili tunasema gari nzuri kabisa, nzuri ikipita wanasema chombo hicho, dude hilo. Unaona, hata Mwenyezi Mungu amesema dhalikumullahu la ilaha illahu, dhalikumullahu, huyo ni Mola wenu. Ehe. Sasa hapa anasema la raiba fihi, arraib ashaku walhuda alirshad walmuttaqun muhtaziuna mimma ittaqaw. Kwa hiyo la raiba fi Qur'an ndani yake haina shaka, yani uongofu, alirshad wa huda maana yake ni uongofu na ni kuelekeza kwa wacha Mungu. Anasema wafarqa Sheikhuna Ali ibn Abdullahi baina taqwa wal wara, akafarikisha Sheikh Ali ibn Abdullahi tofauti kati ya taqwa na alwara. Mtu huyu mtu ana samahati kadha kadha wal wara, ana wara huyu Sheikh fulani ana alwara. Ndio anasema tofauti ya wara ni nini? Anasema taqwa akhdhu iddatin, ni kuchukua vitu sampuli mbalimbali vya mambo ya mema. Anasema walwara daf'u shubahatin, mtu mwenye muwara au murua ni mtu anaofanya anakingana na kufanya mambo ya shubha. Yaani hawezi kumkuta anafanya mambo ambayo ni kutatiza tatiza, ana shaka ni halali si halali, au anakaa mahali ambayo inatatiza tatiza, ndio huyo wara. Anasema fattaqwa mutahaqiqu sabab, na takwa inahakikisha sababu. Walwaraa madhnunu musabbibu, alwara ni madhnunu, kullu ma yashakka fihi au yatawaqqa huduthu biduni yaqin. Kwa hiyo madhnunu ni kitu ambacho kinatokea kwake pasi na yakini. Kwa hiyo mtu unakuwa na wasiwasi, hii kitu ni hivi ama ni hivi, mtu amefanya hili jambo ni sawa si sawa. Ndio wasema wakhtalafa alulama fi maana hadhihi alaya ala thalatha alaqwal, maulama wakatofautiana katika aya katika sehemu tatu. Anna dhahiriha an-nafyu, kwamba dhahiri yake ni nafyu, wa maanaha nahyu, wa taqdiruhu la yanbaghi li ahadin an yartaba bihi al-itiqani wa ihkami, yani ile la raiba fi ni nafyu ya kukataa, haifai kwa mtu yoyote an yartaba bihi al-itqanihi, kuwa na shaka ndani ya usahihi wa Qur'ani na vile vile wa ihkamihi, na hukumu zake. Wa mithlu ma kana lana an nushrika billahi min shay, nafi hiyo hiyo imetumika kwa watu wa Yusuf. Ma kana lana, Haifai kwetu sisi an nushrika billahi min shay, tumshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Ai ma yambaghi lana, ma kana bimaana la yambaghi. Asa fala rafatha wala fusuq. Hii haya inasema watu wanapokwenda katika haji hairuhusiwi fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji, watu kutukanana, kubezana, kupigana, kugombana, kujibizana haifai. Wa hadha madhhabu al-Khalili wa Ibn al-Ambari. Wa thani anna ma'naha, na ya pili maana yake la raiba fi annahu hudan lilmuttaqin, hapana shaka kwamba kitabu hichi ni cha uongofu kwa waumini, hakina shaka ndani yake. Amesema Mubarridu. Wa thalithu anna ma'naha la raiba fi annahu min indillah, unaposema la raiba fi kwamba haina shaka imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Qalahu Maqatil fi akharin fa in qila faqad irtabba bihi qaumun, na ikisemekana kwamba wamepata shaka baadhi ya watu, faljawabu annahu haqqu fi nafsihi, naye ni haki kwa nafsi yake. Faman haqqaqa nadhara fihi alima, atakayehakiki mambo akaiangalia atajua kwamba imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema laisa fi haqi ya amamatu raibun innama raibu ma yaqulu alkadhub. Anasema laisa fi haqi ya amamatu raib. Anasema laisa fi raibi ya amamatu alqaum, anasema hakuna laisa fil haqi, hakuna katika haki ya amamatu raibun, yani wewe ambao ni qiyadatu al-amamatu wa riasa ala nas, yani wewe mtu ambao unakuwa ni qudwa, laisa fil haqi, haiko katika haki ya amamatu raibi, wewe mtu ambaye ni qudwa, watu wanakufuata, kiongozi unaongoza watu, alafu kisha wewe ndio ukawa unashaka, ndio si katika haki ya amama turaibi, yani si katika haki amama awe ni mtu mwenye shaka. Innama raibu ma yaqulu alkadhub, lakini shaka inatakiwa iwe kwa watu gani? Iwe kwa watu ambao ni waongo, si kwa amama. Amama anatakiwa awe ni qudwa, watu wanamfuata, anakuwa ni role model, watu wamfuate, na si yeye tena aanze kuwa na shaka na Qur'ani. Asafa in qila falmuttaqi muhtadin, ikisemekana mcha Mungu ni mwenye kuongoka, fama faidatu ikhtisasul hidayati bi, kuna faida gani ya Mwenyezi Mungu kuhusisha uongofu kwa wacha Mungu wakati Qur'ani hii imekuja kuongoza wacha Mungu na wasiokuwa wacha Mungu? Kwa nini Mungu amesema fal jawab min wajhain? Kuna kauli mbili katika kujibu hili. Anasema ahaduhuma annahu arada almuttaqin, kwamba Mungu amekusudia wacha Mungu, walkafirin, na vile vile amekusudia makafiri. Faktafa bidhikri ahadi alfariqaini, akachagua Mwenyezi Mungu kutaja moja ya kundi mbili, kaulihi taala, kama pale Mwenyezi Mungu aliposema sarabilu taqiqumul harra, arada walbard. Sarabilu taqiqumul harra, Mungu amewapa mavazi ambayo yana protect you kutokana na joto, lakini akakusudia kwa maana pia baridi pia inaingia ndani. Ikiwa amewapa mavazi ya kuwakinga nyinyi katika joto, har, lakini vile vile hayo mavazi yanakukinga pia katika baridi, lakini hajataja baridi, ametaja joto, kwa sababu joto kwa wakati ile ndio ilikuwa kitu ambayo inawashughulisha watu, ilikuwa ni wakati wa joto. Lakini kama ingekuwa imeshuka wakati wa baridi, angesema sarabilu taqikumul barda, alafu pia naye hara ingeingia. Wakati wa hara ikija, pia mavazi yanatukinga kwenye wakati wa joto. Ndio anasema inatajwa moja, lakini mwingine anaingia. Inatajwa muttaqin, hudan lilmuttaqin, lakini haina maana si uongofu kwa makafiri, ni uongofu kwa wacha Mungu, kwa sababu wao ni watu wa mwanzo kutajwa kwa ile wema wao, na Mungu anawapenda kwa matendo yao, ndio wametangulizwa. Lakini vile vile hata kafiri inakuongoza. Ndio anasema wathani annahu khassa almuttaqina liintifaihim bih, na kauli ya pili amehusisha waumini wacha Mungu peke yao kwa ajili ya kufaidika kutoka kwao. Kauli innama anta mundhiru man yakhsha, pale Mwenyezi Mungu anasema innama anta, hakika si vingine wewe Muhammad, mundhiru man yakhshaha, ni mwenye kuonya kwa watu wenye kumhofia Mungu.
Sasa Surati Naziat aya 45, lakini anasema wakana mundhiran liman yakhshaha wa liman la yakhsha. Na aya pia ina maana inaonya wale wenye kumhofu Mungu na wale ambao haiwahofu. Haina maana onyo ya Qur'ani inapokuja kwenye Qur'ani inaonya watu fulani, wengine imewacha. Ni wote, lakini wanataja wale wenye kuhofu kwa sababu ndio wamependezewa na Mungu zaidi kwa ajili ya ucha Mungu wao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.